Karibu sasa mtazamaji kwa taarifa hizo na nyinginezo hapa kwenye Darubini ya Channel 1. Kumbuka unaweza kuwasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @KBCchannel1, @BettyGatonye, na vile vile kupitia mtandao wa Facebook KBC Channel 1 TV. Na bila shaka tutakuwa tukifuatilia maoni yako wakati Darubini inasonga mbele. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa ishara jioni ya leo, Lensa Odingo. Karibu. Tuanzie katika eneo la Tiaty ambapo wingu la wasiwasi limegubika eneo hilo kufuatia agizo la kupelekwa kwa maafisa wa kijeshi katika maeneo yote yanayokumbwa na kero la wizi wa mifugo. Baadhi ya wakazi waliliambia shirika la utangazaji la Kenya KBC kwamba wanagura makazi yao badala ya kusubiri operesheni ya kuwasaka wahalifu. Aidha, wafanyabiashara wamefunga biashara zao kwa muda kabla ya kuanza kwa operesheni hiyo iliyotangazwa kufuatia msururu wa mashambulizi. Tazama.
Uchunguzi uliofanywa na shirika la utangazaji KBC mjini Tiaty ulibaini kutanda kwa hofu miongoni mwa wakazi kufuatia agizo la kupelekwa kwa wanajeshi katika sehemu hiyo kukabiliana na wezi sugu wa mifugo. Baadhi ya wafanyabiashara wamefunga maduka yao huku wahudumu wa matatu wakiondoa magari yao barabarani na wakazi kuhama makazi yao. Ndiyo taswira inayogubika miji hiyo na vitongoji vyake. Hata hivyo, wengine ni wakakamavu na wameapa kusalia na kuendeleza na shughuli zao, japo wameomba operesheni kuendeshwa kwa njia ya kisheria.
Tungeomba serikali kwamba curfew iwe kitu ambayo inatofautisha huyu ni mtu mkora ama, kwa sababu kuna saa hii kuna sana sana watu wanatumia curfew kwa njia nyingine ya kujifaidisha. So hiyo ndio kitu tungeomba watafute njia mzuri ya kutusaidia, wafuate mkora na sisi wale hatuna makosa tufanye biashara zetu, tuendelee na maisha yetu.
Kwa hivyo serikali wafanye hima, watafute wakora. Hatukatai, hatuna wakora, tuko nao, lakini wako sehemu mbalimbali, hawako town.
Mkazi mmoja alisema maisha ni magumu, biashara zimeathirika, hivyo hawangetaka matatizo zaidi.
Tukifungiwa sasa kazi saa 11, ndio hiyo tena, hii mboga tena hatutajua kama itakuja tena juu wataanza sasa kufunga barabara, tutaanzia wapi? Tutalisha na nini watoto? Si tutahangaika? Ndio hii tena watoto wanaenda shule, tutalisha na nini? Na ukame sasa hakuna, hatuna mashamba, hatuna kitu, tutalisha na nini?
Kufikia sasa hakuna mtu aliyemakinika na agizo la waziri wa usalama la kurejesha kwa hiari bunduki huku muda uliowekwa ukielekea kukamilika.
Naomba machifu waongee na wananchi, wasingoje mpaka wapigwe ndio warudishe bunduki. Kama uko na bunduki ambayo unajua ni haramu, operation iko na hiyo operation ni real, si ya mchezo. Kwa hivyo ili mtu awe on the right side, tii amri ya serikali, tii agizo ya serikali.
Kutoka kaunti ya Turkana, wazee wanataka viongozi wa sehemu hiyo kuwajibika, huku wakisema uongozi mbaya ndiyo chanzo halisi cha kukithiri kwa wizi wa mifugo.
Afunge ile boda ya Uganda na West Pokot, kwa sababu hiyo boda ndio inatoa bunduki wakati saa operation wanaenda mpaka wapi? Wanaenda Uganda, wanajificha huku, dakika ya mwisho wanarudi na bunduki.
Wajeshi waingie, wafuruge, wanyang'anye watu mabunduki, na wakitaka kunyang'anya watu bunduki, sio kunyang'anya watu bunduki tu, huwezi nyang'anya hizo ng'ombe zimejaa hapo nje, zimebeba bunduki.